Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number one.
Yeah.
Unamzungumziaje marehemu Abdu Bonge ambaye ametuacha, Mungu ailaze roho yake mahali pema? Unaweza kumzungumziaje kuanzia mlivyokutana? Na
Marehemu Abdu Bonge ni bosi wangu, nilikutana naye mwaka 2005. Mwaka 2005 nilikuwa na hit na ngoma inaitwa Ombi Langu. Baada ya kuona ile ngoma wakavutiwa na kitu ambacho nafanya. Kipindi hicho niko close sana na Adam Juma Visual Lab. Kwa hiyo wakawa wamenihitaji mimi na kwa bahati nzuri wakanikuta niko na Adam. Kwa hiyo wakanichukua mimi kama mimi kwenye mikono ya Adam. Abdu Bonge mimi sijawahi kukosana naye. Abdu Bonge ni bosi wangu, sijawahi kukosana naye hata siku moja. Na hata kipindi ambacho mimi natoka Tip Top ni hali ambayo yeye haikumpendezesha. Nadhani hiki ambacho nakiongea hapa bro, sio kwamba labda naongea kwa sababu Abdu Bonge ametangulia mbele za haki, lakini pia unafahamu bro, nishakwambia, nishakuelezeaga kwamba Abdu Bonge hajaridhika na hii hali mimi kutoka pale.
nafahamu. Unafahamu vizuri sana.
Lakini kulingana na watu wake ambao anawashirikisha yeye kwenye ile crew ambao kiupande wake wanaenda sawa, lakini kiupande wa watu wengine kama sisi artist hawaendi sawa. Kwa hiyo ukishaitambua ile haki, unaona kwamba kwa nini iwe baadaye nigombane na mtu, nimtukane mtu baadaye aseme Spack hana nidhamu amenitukana, isiwe sababu. Yeah, isiwe sababu, riziki huwa ipo tu. Yeah, kwa hiyo nikawa nimejiangua. Kwa hivyo Abdu Bonge mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu tu amlaze mahali pema peponi. Yeah.
Kumbukumbu gani ambayo uko nayo yake unaweza kumzungumzia, ni kumbukumbu kitu gani ambacho utasahau?
Kitu ambacho na sitokisahau kwa Abdu Bonge ni kwamba Abdu Bonge alinikuta, unajua naishi nyumbani na babangu. Unajua Spack katika familia yake babake na mamake washatengana. Kwa hiyo kipindi ambacho nimeanza muziki mimi nilikuwa niko na mzee tu na babangu. Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya kuchukuliwa na Abdu Bonge nilijikuta niko na maisha yale ya kujitegemea, ya kupanga, ya kukodi room hivi, lakini ina maana kwamba zile gharama zote za nyumba zilikuwa zinatoka kwa nani? Kwa Abdu Bonge. Kwa hiyo ina maana yeye ndo kanifundisha mimi kujiamini kwamba unaweza na usiwe muoga na ufahamu kwamba wewe ni mwanaume. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa naogopa, unajua mtu unakuwa kwamba unaweza kufanya kitu fulani lakini unaogopa, lakini na Abdu Bonge ndo alinifungulia huo ukurasa wa kuweza mimi kupanga, na yeye mwenyewe ndo alikuwa analipa hiyo pesa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitokisahau kwa sababu yeye ndo kafundisha maisha Spack. Yeah.
E bwana, mambo vipi? Wananiita mzazi Willy MT, niko full, siko MT. Ungana nami katika Mambo Mseto Radio Citizen kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 na kuletea muziki wa Afrika Mashariki, naibua vipaji vya wasanii ambao wanaibukia, na isitoshe pia na kuletea wasanii ambao unawakubali. Kwa hivyo kwa mahojiano ya ukweli, mahojiano ya wasanii ambao unawakubali, kwa kupata kujua kitu gani ambacho kimejiri, usikose kusubscribe kwenye Mseto East Africa YouTube channel, na pia unaweza ukatufuata kwenye mtandao msetoea.com. Hapa ndio nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki.